Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Barikiwe sana, Mungu akubariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema tena siku ya leo. Barikiwe kwa kuwa pamoja nasi katika vipindi mbalimbali ambavyo vimekuwa vikipita katikati yetu. Mungu akubariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema na mwaminifu. Ni siku nyingine tena Bwana ametupa ili tuweze kujifunza neno la Mungu na kupeana mawili matatu. Lakini niendelee kukukumbusha tu, unaruhusiwa kusubscribe pale, unaweza ukaendelea. Kwa wewe ambaye hujasubscribe na unatupata, hakikisha una subscribe na kubonyeza notification kale kaeneo ka kengele pale, ili kila tunapokuwa hewani au tunapoweka masomo uweze kupata taarifa na uweze kupata neno la Mungu. Usichoke, subscribe, share na watu wengine, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Leo ninalo neno la Bwana ambalo nataka tu kukukumbusha mtumishi wa Bwana kulingana na majira na nyakati tulizonazo. Kitu ambacho nataka niseme na wewe siku ya leo ni kaza katika kumpenda Mungu, kaza katika kumpenda Mungu, kaza katika kumpenda Mungu, bila kujali mazingira, bila kujali hali ilivyo, bila kujali vitu unavyopitia. Kaza kumpenda Mungu. Mpende Mungu, mpende Mungu, mpende Mungu. Mpende Mungu. Haijalishi ni vitu gani unakutana navyo, lakini kaza katika kumpenda Mungu. Na tutasoma kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 91 ule mstari wa 14 pale. Anasema Zaburi ya 91 ule mstari wa 14, Zaburi ya 91 mstari wa 14 anasema, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Kwa kuwa amekaza kunipenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hoja yangu ni hii siku ya leo, kaza kumpenda Mungu. Kaza kumpenda Mungu. Anaposema kaza, maana yake ni ongeza, ng'ang'ana, shikilia, usiache. Kazana. Unajua ukiwa unafanya jambo, aidha unabeba kitu fulani au unasogeza kitu fulani au mpo kwenye riadha mnashindana, kuna wakati unasikia watu wanaambia kazana, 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 umebakiza kidogo, kazana. Maanake ongeza juhudi, zidisha kutoka pale ulipo, zidisha, zidisha, zidisha kila siku, zidisha kumpenda Mungu, zidisha kumpenda Mungu, kwa sababu tuko kwenye nyakati za hatari. Kuna mambo mengi, kuna changamoto nyingi, vita ni kali, maadui ni wengi, lakini nataka nikuambie siku ya leo, kaza katika kumpenda Mungu. Usikubali vitu vikakutoa ukamchukia Mungu, ukachukia kazi aliyofanya pale msalabani ya kutununua kwa damu yake, ya kutoa uhai wake kwa ajili yetu. Kazana. Yesu alipokuwa anauendea msalaba alikazana, pamoja na maumivu, pamoja na mateso, pamoja na taabu, kwa sababu alitupenda upeo, Biblia inasema hata akamtoa mwanaye. Kwa pale wakati anapitia yale maumivu, anapitia yale mateso, aling'ang'ana, akashikilia. Kwa nini? Ili mimi na wewe tupate wokovu. Kwa hiyo usichoke, mpende Mungu, hasa katika majira haya, katika nyakati hizi za mwisho ambazo ni za hatari. Mambo mengi yanatokea, vitu vingi vinatokea, tunahangaika na maisha, tunapambana na vitu mbalimbali, tunatamani kuwa na amani. Usije ukapunguza upendo mbele za Bwana. Popote katika situation yote, ongeza katika kumpenda Mungu. Kaza, kaza. Kaza katika kumpenda Mungu. Mpende Mungu, mpende Mungu. Anasema hivi, kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa. Kwa hiyo unaona sasa, unaona sasa, unaona hapo. Anasema kwa kuwa umekaza kunipenda nitakuokoa. Kwa hiyo njia mojawapo ya kutoka kwenye mambo magumu ulionayo, kutoka kwenye dhiki ulionayo, kutoka kwenye shida ulionayo, kutoka kwenye changamoto ulionayo, mpende Mungu. Kazana kumpenda Mungu. Yaani kwa lugha nyingine, hata kama unachechemea, umeumia, unakazana, unasema hakuna shida, najua tu nitatoka. Vita ni kali, sema tu hapana, nitatoka. Changamoto, nitatoka. Nini na nitavuka. Wanakuambia unang'ang'ana hapa hapo mpaka tone la mwisho. Anasema kwa kuwa umekaza, lazima akuokoe. Kwa hiyo wokovu utatokea kwako pindi unapokazana. Unajua ni kweli kuna mazingira tunakutana nayo yanavunja moyo, yanakatisha tamaa, yanaumiza.
Unaona kana kwamba mimi basi tena, mimi sivuki tena, lakini anasema hivi mwandishi wa Zaburi, kwa kuwa amekaza. Maanake Mungu anamjibu huyu mtu, Mungu anamjibu huyu mtu, anamuonesha, anaongea naye, Anaongea naye. Mungu anajaribu kumwelewesha kwamba kwa kuwa umekaza kunipenda, kwa kuwa umekaza kunipenda, maanake hujajali mazingira, umeng'ang'ana, watu wanakukatisha tamaa, watu wanakuvunja moyo, watu wanakusimanga, lakini bado umekaza. Anasema nitakuokoa. Kwa hiyo tutapata wokovu pale ambako tunakaza katika kumpenda Mungu, tunakaza katika kumpenda Mungu, tunakaza katika kupenda ibada. Maanake kumpenda Mungu ni kupenda ibada, kupenda Mungu ni kushika amri zake na kuzifanya, kupenda Mungu ni kufata maagizo yake, kupenda Mungu ni kutii. Kazana katika hali ya utii, kazana katika hali ya maombi, kazana, kazana, ng'ang'ana, mpende Mungu. Ndugu yangu, mpende Mungu. Tuko kwenye nyakati za hatari, tuko kwenye nyakati za mwisho. Mungu anasema ukinipenda nitakuokoa, kama alivyotupenda akamtoa Kristo akafa msalabani kwa ajili yetu. Alivumilia, alikubali mateso, alikubali aibu, tukapata neema ya wokovu. Na wewe kaza katika kumpenda Mungu, iko thawabu, uko wokovu hapo. Mungu atakufungulia mlango, Mungu ataachilia njia, Mungu ataachilia. Unajua uking'ang'ania kitu unasema kwa kweli ameng'ang'ania sana, eh? Kwa kweli ameng'ang'ania sana. Kuna shuhuda tunapata, tunakutana na watu, tunaongea nao, na sasa ilikuwaje? Anasema Bwana aling'ang'ania sana, aling'ang'ania sana. Sasa kuja mtumishi, ndoa yangu sielewi, sijui nini bana, huyu kijana alini shida ni nini? Kwa kweli aling'ang'ania tu, mimi nikaona nimkubalie. Aling'ang'ania nikaona nikumkubalie. Sasa ningefanyaje? Unafikiri hata ungekuwa wewe angefanya? Aling'ang'ania mno. Kwa kule kung'ang'ania kunaonesha kwamba mtu huyu kamaanisha, kunaonesha mtu huyu anahitaji, kunaonesha mtu huyu anatamani. Sasa basi, Mungu ukimng'ang'ania ukakaza kumpenda, lazima Bwana ajifunue kwako, lazima Bwana atokeze kwako, lazima Bwana afanye jambo kwako, na watu wanaokuzunguka watabaki wanashangaa. Kwa nini? Mungu ataona, anasema kwa kuwa umekaza. Maanake kile kitendo cha kung'ang'ania, kile kitendo cha kushikilia kinampa Mungu kujua, na Mungu akishaona anasema nitakuokoa. Natamka kama mtumishi wa Bwana siku ya leo, wokovu uteremke juu yako, neema ifunuliwe juu yako, Bwana akufanyie njia, Bwana akufanyie wepesi, wokovu uteremke juu yako, wokovu uteremke juu yako, wokovu uteremke juu yako. Shika neno hili, kaza kumpenda Mungu. Hicho ndicho ambacho nimesikia kushare na wewe siku ya leo, kusema na wewe siku ya leo. Kaza katika kumpenda Mungu bila kujali mazingira, wokovu unakuja, neema inafunuliwa. Mungu akubariki sana kwa ujumbe huu. Hakikisha unausikiliza na kuusikiliza hata kama moyo wako umechoka. Kumbuka jambo hili, kaza katika kumpenda Mungu. Kwa kuwa umekaza ukanipenda, nitakuokoa. Mungu atakuokoa, wokovu utakuja, neema itafunuliwa. Mungu akubariki sana. Ombi langu kwa Mungu Baba, wokovu utokee kwako siku ya leo, wokovu upatikane kwako siku ya leo. Barikiwa sana na ujumbe huu, neema ya Mungu izidi kufunuliwa kwako. Kumbuka jambo hili, endelea kusubscribe na kushare. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, hakikisha una subscribe, shirikisha na wengine, waambie tukaze katika kumpenda Mungu. Shetani hapendi kabisa na hataki. Kaza na Mungu atakubariki sana. Mungu akubariki, neema kubwa iwe juu yako. Baba, mbariki mtumishi wako, mwangazie nuru za uso wako, ukamfadhili, ukampe amani na neema yako iwe pamoja naye. Amen. Shalom.